Hatimaye mwili wa mlinzi wa kampuni ya Speed Security Guard aliyefariki dunia kwa kile kinachodaiwa kuwa ni kupigwa na kujeruhiwa vibaya na askari wa jeshi la polisi kituo cha Urafiki jijini Dar es Salaam, Akilwa Emanuel Mbise, umeagwa nyumbani kwa marehemu Kibamba Ubungo jijini Dar es Salaam. Global TV Online ilikuwepo wakati wa shughuli ya kuaga mwili wa marehemu Akilwa na hivi ndivyo hali
Binadamu aliyezaliwa siku zake za kuishi sio nyingi, ni chache sana. Amejaa taabu, ndio maana amepita misukosuko. Amechanua kama ua, alikuwa kama malaika, lakini ameishia wapi? Hapa. Tuombe Mungu ampe rehema nyingi na apate kibali cha kurudi tena. Bwana asifiwe sana. Inamisha kichwa chako niombe. Ibada yetu imeishia hapo ya neno la Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako waliokusanyika kuomboleza, kulia pamoja na kushuhudia siku ya mwisho ya ndugu yetu. Bwana Yesu, kwa sababu iko ibada nyingine ya Arusha inayoendelea, nasi tumesimama kushuhudia na kufanya sala fupi kwa neno lile ambalo limepitika mahali hapa, ulilolishusha kwa utukufu wako Baba, likawe faraja katika mioyo yao, likalete tumaini lingine kwao, ingawa na majonzi, lakini Mungu ape nguvu na amani. Tunakwenda kuangalia sura yake kwa mara ya mwisho. Baba, tupe kifua cha kustahimili, lakini uwe mwema katikati yetu, utuongoze vyema, utupe ujasiri kwa sababu tunasafiri, na ututangulie vyema tunakokwenda, tukafike salama, tumlaze mahali pema, mifupa yake ilale mahali patakatifu. Mungu jitukuze, ufanyike baraka zako njema. Tunajikabidhi mikononi mwako, ukawe pamoja nasi, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Mungu ni pendo, nipenda. Nalipotea, nalipotea.
Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa
Hapa sasa niko na kaka wa marehemu ambaye alishuhudia mwili wa mdogo wake ukifanyiwa uchunguzi, na hapa atatuelezea nini kilifanyika mahali pale na waligundua kitu gani, labda kama kuna kitu aliambiwa chochote na daktari. Karibu kaka.
Daktari hajatuambia kitu chochote.
Anza na kutamsha jina lako kaka.
Mimi naitwa Mbise, ni kakake marehemu. Daktari hajatuambia chochote kwa sababu alisema mpaka baada ya siku 14 ndio tutapatiwa yale majibu ya postmortem. Na kabla hawajafanya walituruhusu kwenda kumhakikisha ndiye mwenyewe, tukamwambia ndiye mwenyewe, na baadaye tukaangalia yale makovu aliyokuwa nayo, kwa sababu inaonekana kuna upande mmoja wa mbavu kidogo inaonekana ana majeraha usoni. Yale tuliruhusiwa kuyaona, lakini wakati wakifanya postmortem ya ndani hawakuweza kuturuhusu. Kwa hiyo tunasubiri ile barua au majibu ya daktari yatakavyorudi.
Asante na tunakutakia pole sana.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Lakini kwa majina naitwa Emmanuel Addison Sahani, ni mkurugenzi wa kampuni ya Speed Security. Tumejumuika na wanafamilia leo wenye majonzi, wanafamilia walompoteza kipenzi chao Akilwa Emanuel. Tunaamini yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu kuweza kumchukua ndugu yetu Akilwa, imempendeza zaidi. Nasi hatuna budi tuzidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze akampunguzie adhabu za kaburi, lakini akampokee. Vile vile kama kampuni ambayo alikuwa anafanyia kazi ya Akilwa Emanuel Mbise, tumemtuma mwakilishi mmoja wa kampuni Mr. Clemens Luungo ili aweze kusafiri na wanafamilia kwa ajili ya kwenda kumpumzisha ndugu yetu mkoani Arusha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaishukuru hata familia, maana tumekuwa pamoja kutoka huko tulipoanza mpaka hapa tulipofikia. Asante.
Katika kumbukumbu zetu ni kwamba marehemu alifariki kwa inachodaiwa kwamba ni kipigo kutoka kwa polisi. Sasa katika kipigo hiki walipigwa askari wako wawili, vipi mwingine yuko wapi na nini kinaendelea upande wake?
Mwingine bado yupo nyumbani anaendelea na matibabu. Hali yake ni inazidi kuimarika kidogo. Tunazidi kuwasiliana naye, hata jana nilienda kumtembelea. Hali yake kwa sasa kidogo ni nzuri.
Na tunajua kwamba ilikuwa ni swala la kipolice case. Sasa je, kesi inaendeleaje?
Kesi kwa sasa siwezi nikaiongelea kwamba inaendeleaje, lakini ipo mahali pazuri mpaka leo familia imeweza kuchukua mwili kwa ajili ya kwenda kumpumzisha ndugu, lakini baada ya hapa kesi itaendelea. Ndio.
Vipi jeshi la polisi linasemaje kuhusiana na sakata hili?
Kwa jeshi la polisi, tupo nao pamoja mpaka tulipofikia hapa. Ni kwamba uchunguzi umefanyika na majibu yamepatikana. Kwa hiyo ni swala la muda tu, tusubiri ili tutaambiana majibu ambayo daktari ametupatia.
Mwili wa Akilwa aliyepoteza maisha usiku wa Oktoba 30, 2021 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili umesafirishwa kuelekea kijijini kwao Samaria, kata ya Maroroni, wilayani ya Arumeru, mkoani Arusha kwa ajili ya mazishi. Kwa taarifa zaidi endelea kuifuatilia Global TV katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Taarifa hii imeandaliwa na Isa Mnali kwa kushirikiana na Richard Bukos.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.